Hapa Soudy Brown, Sudi Breezy.
Sasa turudie bana wewe.
Ile nani ile haijakaa vizuri ile, kama turudie hivi, turudie tukio kidogo.
Tukio gani rudie wewe rudi.
Sikia, nikichungulia dirishani pale kiubaridi namna gani pale kati, Shemela leo anakoma eh?
Ripoti vipi?
Hivi wewe na Idris Sultan mko serious ama ni kautani fulani kanaendelea?
Yaani serious vipi?
Yaani lile povu lako ni kwamba umechukizwa na maneno yake
Achana naye bana.
au ndo mambo ya marinda ya sketi?
Alisubie bana. Nipe ripoti busy, nipe ripoti.
Poa poa. Hivi Idris Sultani ni swaiba wako eh?
Mimi sina ushikaji na Idris. Tangu lini?
Ah, ila mmewahi kuwa karibu kwa kipindi fulani eh?
Sijawahi.
Acha. Ila mmewahi kukutana mara kibao eh?
Sijawahi kukutana naye. Hatujawahi kukutana.
Ila na wewe naye unajifungia sana ndani na Wolper
Alisubie. Kwa hiyo unanichota.
mpaka watu waseme umeshikwa nyota.
Kwa hiyo unanichota. Haya bana.
Hamna, mimi najaribu kuwaza tu kwa sauti. Najiuliza hivi imekuwaje wewe na Idris mkaingia katika ili timbwili?
Wewe nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nafanya muziki, unajua? Alafu mimi ni msanii mchanga sana katika industry. Kitu pekee ambacho kinanifanya niendelee kuwepo au niendelee kufika baadhi ya sehemu ni respect the way na heshimu watu na the way na ufanya muziki wangu, umeona? Yaani kumvunjia mtu heshima katika muziki wangu. Mimi watu wananitukana, kuna baadhi ya watu wananitukana, lakini kitu pekee ambacho kinifanya mpaka hapa ni heshima, kumheshimu kila mtu. Sasa inapotokea mtu unaona kabisa kuwa anapigana kuifanya career yako yani ionekane sio vipi, unajua zile sometimes inaumiza. Unajua muziki wangu mimi ndo maisha yangu, unajua mimi naishi na mamangu kwa sababu ya muziki, unajua ninachokipata watu wana invest hela katika muziki wangu. Sasa usilete masiala kwenye biashara, muziki ni biashara. Nitanie mimi, usitanie biashara yangu. Wewe nitanie mimi unavyotaka, wewe niite unavyojisikia, fanya unachojisikia, lakini unavyotania muziki wangu ina maana unatania biashara yangu, unaelewa? Alafu sasa mtanie basi mtu ambaye anakutania, mimi siwezi kukutania hata siku moja. Unanitania ili iweje sasa? Mimi sina matani. Sina matani na wewe unanitania ili iweje? Tania mtu ambaye anakutania. Basi okay, tania vitu vingi, tania muziki wangu. Muziki wangu mimi ndo kazi yangu. Muziki ndio kazi yangu, napata riziki kupitia muziki. Sasa usiniletee utani, usilocalize brand yangu. Sio kitu kizuri. Nilikuwa nikinyamaza sana, sio mara moja. Mimi nishasikia, nishatumia voice note, anaongea kwenye radio, si hivi na hivi hivi na hivi, si nini nini, hatuoni, si hatuoni, si hatumuoni, si Harmonize, si nini. Ndio kibao. Huwa nyamazaga. Sasa nafika kipindi na kwa nini jamaa ananichukuliaje? Tafuta tu kuwatania, usimtanie mtu ambaye umfahamu. Unajua zile. Ni maisha, tuheshimiane kwa sababu kila mtu anatafuta riziki yake kinjia yake. Umeelewa? Yeye anaendelea kutafuta riziki yake, mimi natafuta riziki yangu. Sijai kumvunjia mtu heshima, nafanya tu muziki wangu. Najua sawa, nafanikiwa sawa, sifanikiwi sawa, acha niendelee. Watu wanaonisupport watanisupport. So isiwe sababu kuonekana eti kisa wewe fulani basi ndo utumie jina lako kulocalize brand yangu. Sio kitu kizuri. Yaani maisha ni safari ndefu sana. Tunapoenda tunapoelekea tutajui wote. So tuheshimiane, tunahitaji kuheshimiana, kila mtu afanye kitu kwa njia yake. Sidhani kwamba kukuchekesha mpaka umtanie mtu. Unaweza ukachekesha vitu vingine tu na watu wakacheka. Sio lazima utanie brand ya mtu, sio poa.
Hivi ni kweli zile milioni 500 zake ziliyeyuka?
Unamuuliza nani? Kujibara.
Umesema Idris anaishi kwa mtu.
Unamuuliza nani sasa?
Sasa wewe ndio uliandika kwenye mitandao huko?
Hilo ndio jibu la kumtania mtu ambaye humjui. Sasa kukutania lazima utaumia. Sijui maisha yake, sijawahi kumfuatilia. Namuonaga tu kama anavyoniona kwenye mitandao.
Chanzo cha yote hayo Harmorapa.
Sudi mimi niko hospitali, unajua mamangu anaumwa kila siku. Kwa hiyo nikiongea kuhusu mtu mwingine anaendelea kupata hasira afu na panic. Sio tuongee baadaye basi.
Shilawadu siwataki kwa umbea.
Hatushindi.